Vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini mtu wangu, bonyeza hapo neno jekundu liliandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kukaa ukaanza kusearch mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria ambao wameweza kuingia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kumaliza kwenye msimu wa 2021, msimu wa 2020-21 kumlazi kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambapo wameweza kumaliza kwenye nafasi mbili ya nafasi ya pili, huku wakiweza kupata nafasi hii ya kuweza kwenda kushiriki kwenye kombe la FA. Umefahamu kwamba waliweza kutoka doro, lakini kwenye kombe la Mapinduzi waliweza kuchukua kombe hilo. Hayo ndio mafanikio ya Young African kwa msimu wa 2020-21. Sasa maboresho ya kikosi yameanza kufanyika kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu pia wanashiriki mashindano ya klabu bingwa, ligi kuu pamoja na makombe mengine ambayo yatakaweza kujitokeza kwa msimu huo, basi wataweza kushiriki. Hivyo basi inawapaswa kuweza kufanya usajili kwa ajili ya msimu ujao ili kuweza kujihakikisha wanakwenda kwenye mashindano wakiwa thabiti kabisa. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Kisinda, moja kati ya wachezaji wenye kasi kubwa kabisa na wachezaji tishio ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini taarifa mbaya, taarifa pigo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kuhusu kuondoka kwa Kisinda ndani ya kikosi cha Young African. Imekuwa ni majonzi kwa mashabiki na wapenzi wa Tuisila Kisinda, hususan mashabiki. Sasa nchi hiyo kama ulikuwa ufahamu, ni kutoka ndani kabisa ya vyanzo vya Young African vimeweza kudhibitisha kuwa winga huyo hatari mwenye kasi zaidi Tuisila Kisinda amewasili jana nchini Morocco akiwa na wakala wake kwenda kukamilisha usajili wa klabu ya RS Berkane inayoondolewa na kocha wake wa zamani. Hapa nazungumzia Florent Ibenge ambaye pia anamtaka Chris Mutshimba Mugalu. Sasa unaambiwa kwamba dili la Tuisila Kisinda lilianza toka mapema tu Engineer Hersi alivyokwenda Morocco kuangalia mchezo wa fainali dhidi ya Kaizer Chiefs na Al Ahly jijini Casablanca, Morocco. Tuisila Kisinda alishakatiwa visa kuingia Morocco tangu tarehe 6 mwezi wa 8 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo itakwisha leo. Kwenye dili hilo Yanga itavuna kiasi cha dola zaidi ya 100 150,000 kumrazi. Watachukua hapa nazungumzia Young African ambao ni sawa kama na shilingi milioni 200 hivi za Kitanzania kama sijakosea, ndio, na itapatiwa mgao wa asilimia 1.5 Tuisila Kisinda akiuzwa tena kwenda timu nyingine, ukitoka hiyo timu ambayo ameenda kuuzwa sasa hivi. Sasa pia Tuisila Kisinda ameweza kuthibitisha ni kwamba kweli ameweza kusajiliwa na wameshaweza kukamilisha kuhusiana na usajili huo, na ameweza kufunguka baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Inakuwaje kwamba anawacha mashabiki bila kuweza kuwaaga, lakini ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anaipenda Young African na siku moja atarudi kuweza kurudisha heshima kwa ajili ya Young African waliompatia. Unafahamu wachezaji wa ukanda huu wa Afrika Mashariki Kati wanakuwa wanapata majina kutoka Tanzania na wanakwenda mataifa mengine, ukizungumzia hata Luis Jose Miquissone. Sasa engineer ameweza kuwapa matumaini wanayanga na kusema kwamba watamsajili winga mwingine hatari kama Tuisila Kisinda au zaidi, na wameshafungua baadhi ya wachezaji kwenye nafasi hiyo ikiwemo Jesus Morocco wa AC Vita, tena kutoka kule kule Kongo wanamleta. Unaambiwa huyu anakimbia zaidi ya pikipiki aina ya Boxer.
Unafahamu boxers zinavyoenda kuangusha vijana wetu, zinawavunja vunja miguu. Sasa unaambiwa kwamba yule jamaa anakimbia. Kwa hiyo Onyango ajipange kwenye ngao ya hisani. Unaambiwa Jesus Moloko anatua. Weka maoni.